Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, na ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislam, karibu katika kipindi chetu, kipindi ambacho kimewekwa kwa lengo la kuelimishana na kukumbushana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Na kipindi hiki hupatikana katika TV yako Rais TV Buyenzi, Nuru ya Uislamu, kipindi ambacho mara kwa mara hukuletea maneno aina mbalimbali na mawaidha aina mbalimbali kwa malengo ya kukumbushana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislam, leo tunaingia katika kipengere cha amana nyingine, amana ambayo inaambatana na tabia ya nane, tabia ya uaminifu, tabia ya uchamungu. Kwa siku ya leo tutazungumzia mali ya umma. Mali ya umma ni amana. Na amana ni nini? Amana ni kile ambacho ulichowekeshwa. Amana ni kile ambacho ulichochungishwa. Amana ni kile ambacho ulichokabidhiwa kwa muda fulani, mwenye nacho anapokihitaji anakuja kukichukua bila kuwa na masharti yoyote wala migogoro yoyote. Kwa hivyo katika uchungaji wa amana ndiyo ndani yake hupatikana ukamilikaji wa shahada. Kwa hivyo shahada ya mtu inapimwa wakati wa uaminifu wake na wakati wa uchungaji wa kitu. Ndugu yangu Muislam, ambaye wewe ni kiongozi wa dini, ambaye wewe ni shekhe, aidha wewe ni maalim, aidha wewe ni imamu, au wewe ni msimamizi katika dini ya Uislamu, elewa chochote kile ambacho ulichokabidhiwa na umma wa Kiislamu, ukakabidhiwa na Uislamu, basi jua kwamba hicho ni amana. Muislamu yoyote yule ambaye aliyepewa mamlaka na viongozi wa Kiislamu au akapewa mamlaka na umma wa Kiislamu, basi ajue kwamba mamlaka hayo aliyepewa ni amana, na amana ataulizwa. Ikiwa kwamba utafaulu utapewa aksanti ya kuipata pepo, na kama utafeli utapewa aksanti ya kupata moto. Pia kuna amana nyingine ya mtu binafsi. Amana ya mtu binafsi nayo pia ni amana. Ikiwa kwamba mtu binafsi atakuamini, akakujaza moyoni, akakwambia niwekee kitu fulani au nihifadhie kitu fulani, basi jua kwamba kitu hicho ni amana na utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wengi miongoni mwa Waislamu wanapokabidhiwa mali ya umma wanafanya kwamba zile mali ni za kwao, wanazipeleka wanavyotaka, wanazifanya wanavyotaka. Hilo ni kosa lisiyokuwa na mfano. Kwa hivyo mwanadamu yoyote afahamu alichopewa na Allah ni amana, na ndiyo maana utaona kuwa Allah anakiwekea masharti, anakiwekea utaratibu, anakiwekea ulinzi. Mfano, Allah anapokupatia mali, anapokujaribu akakufanya kuwa tajiri, utasikia katika zile mali anakuamrisha umpe yatima, umpe mjane, umpe fakiri, umpe maskini, umpe asiyojiweza, umsaidie jirani. Kwa nini anakuamrisha? Anakuamrisha kwa sababu mali hizo alizokukabidhi sio za kwako. Wewe ni mchungaji, yeye ndiye mwenye mali, na ndio maana anapanga. Sasa kwa hiyo usipotekeleza ule utaratibu wa Allah aliyouweka, akakuamrisha wakati wa zaka ukifika utoe zaka, Wakati wa maskini umpe maskini, wakati wa fakiri umpe fakiri, wakati wa yatima umpe yatima, wakati wa mjane umpe. Kama hautofanya hayo, basi jua kwamba umekwenda kinyume na matakwa ya Allah, ile amana umeipeleka kinyume na utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, nachokuomba twende taratibu mimi na wewe katika darsa letu hili la leo, darsa ambalo linaambatana na shahada. Tuko kunako tabia ya 8, tabia ya mtu ambaye aliotoa shahada, yule ambaye baada ya kuingia ndani ya Uislamu, Uislamu unambadili, shahada inambadili, inamtoa katika tabia mbaya, inampeleka katika tabia nzuri, inamtoa katika mandhari mabaya, inampeleka katika mandhari mazuri, kimsemo na utendaji na kimazingira. Sasa kwa leo ndugu yangu Muislamu, kuwa pamoja na mimi. Kwa yoyote yule ambaye atakayekabidhiwa mali ya umma, akakabidhiwa vitu vya umma au vitu vya mtu binafsi, ajue ndani ya akilini mwake, aweke akilini mwake kwamba hii mali niliyokabidhiwa ni amana, nisipoipeleka vizuri itanipeleka pabaya na itaniweka ndani ya rindi la moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atukinge na moto huo. Ndugu yangu Muislamu, uaminifu ni pamoja na kuchukua kitu cha mtu binafsi au kitu cha umma pasina idhni ya mwenyewe. Pasina idhni ya mwenyewe. Uaminifu ni pamoja na kuto kuchukua kitu cha mtu ima binafsi au umma bila idhni ya wenye nayo. Maana yake ni kwamba uaminifu ni kujilinda, uaminifu ni kujichunga, uaminifu ni kuwa mbali na kitu cha mtu binafsi au kitu cha jamii. Kitu chochote ambacho mwenye nacho hakukupa idhni, kitu hicho usichukui. Huyo ndio uaminifu. Mali ya umma unachunga. Umeambiwa hifadhi mali ya umma au hifadhi vitu vya familia au vya jamii. Uaminifu ni pindi utakapovilinda ukavihifadhi vizuri, usichukue hemo kitu chochote. Ndugu yangu Muislamu, kuchukua mali ya mtu, kumchukulia mtu mali yake, mfano kwa kuwekesha wewe unachukua, ukaikuta iko sehemu wewe unachukua, au mali ya umma, au ukachukua mali ya umma, umepewa ulinde mali ya umma, wewe ukaichukua hiyo mali ya umma na kuwapa wengine pasina idhni ya yule mwenye ile mali, au ukaifanyia shughuli isiyokuwa katika mapatano na malengo ya wewe kutumikisha mali hiyo, ukaitumia mali hiyo, mtu kakuwekesha pesa yake, ukaichukua hiyo pesa ukampa mtu, mtu kachukua pesa umma, umekupa dhamana, ukakuwekesha pesa, wewe hiyo pesa ukaichukua ukaipendelea kuifanyia mambo ambayo yasiyokuwa hayo. Ndugu yangu Muislamu, kipindi hicho unakuwa umefanya khiana na ni kinyume cha uaminifu, au utakuwa umemkosea yule ambaye aliyekuwekesha, na utakuwa miongoni mwa ukosefu wa uaminifu. Maana yake katika madaraja ya uaminifu utakuwa umetoka ndani yake. Kuhusu jambo hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza akasema, yoyote yule tutakayempa shughuli, yoyote yule tutakayempa shughuli ya aina yoyote ya kusimamia Uislamu au kuendesha Uislamu, katika shughuli hiyo upatikanaji wa mahitajio yake itakuwa ni jukumu letu. Pia kama utachukua zaidi, kuliko mahitaji yako ambayo uliokadiriwa, subhanallah, utakuwa umefanya khiana. Mfano, wewe Muislam umewekeshwa mali ya umma, ukapewa idhni ule sawa na uwezo wewe, ukafika unachukua ile mali yote ukaweka ndani ya tumbo, basi elewa kwamba umefanya khiana. Umemfanyia khiana Allah na umewafanyia khiana ndugu zako Waislamu. Na kila mfanya khiana, khiana yake itampeleka fasi pazido, itampeleka motoni. Mwenyezi Mungu atukinge na moto na atukinge na khiana. Ndugu zangu Waislamu, hapa tunapata fundisho kuwa katika Uislamu watu watakaoajiriwa na umma, watu watakaopewa kazi na umma kutoa huduma mbalimbali, watu wakachaguliwa kusimamia majukumu ya umma wa Kiislamu, watastahiki kulipwa mishahara, wale wanaesimamia majukumu ya umma wa Kiislamu. Lakini hapa mnielewe vizuri, hawa ni watu gani? Sio wale wanayeswalisha msikitini sala tano. Yoyote yule anayesimamia kuswalisha swala tano, huyu hapewi mshahara. Anayepewa mshahara ni yule ambaye anayesimamia mambo mengine yasiyokuwa katika nguzo tano za Uislamu. Mambo yanayoambatana na nguzo tano za Uislamu ni mambo ya kiibada. Hapa ndani yake siyo kazi ya watu kupatana. Mfano leo tumeona watu hawaswalishi Ijumaa mpaka wapewe pesa, watu hawaswalishi msikitini mpaka wapewe pesa, watu hawafanyi mambo ya dini mpaka wapewe pesa. Kuswalisha Ijumaa kwa kupewa pesa ni makosa. Kuswalisha sala za faradhi msikitini ni makosa kupewa pesa. Kusimamia mambo ya umma yanayoambatana na nguzo tano za Uislamu ni mambo ambayo yanafanywa kiibada, hayafanywi kibiashara. Na imamu yoyote ambaye kajikadiria mshahara msikitini, basi aelewe kwamba mshahara huyo anayekula ni dhulma, anakula mali ya umma na atasimama mbele ya Allah na atahukumiwa mbele ya Allah. Na imamu yoyote au shekhe yoyote ambaye anayelazimisha Ijumaa ili aswalishe apewe pesa, basi aelewe kwamba pesa hiyo ni dhulma, amuokope Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, yoyote yule ambaye atakayefanya kazi ya umma nje ya nguzo tano za Uislamu, katika Uislamu anaruhusiwa kupewa mshahara, mshahara ambao utakayomuwezesha yeye kutekeleza mahitajio yake. Kwa hivyo ikiwa kwamba huyu anapewa mshahara, sasa imamu anapewa nini? Imamu ama shekhe anayehudumia Uislamu kwa kufundisha Uislamu, yeye anapewa zawadi. Na zawadi ni kitu ambacho hakina mkataba maalumu, kinaweza kikawa kikubwa, kinaweza kikawa kidogo, lakini kukadiriwa mshahara ni jambo ambalo dini hairuhusu dini yetu ya Uislamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, Muislamu yoyote ambaye atakayetumikia umma wa Kiislamu akapokea mshahara zaidi ya mahitaji yake bila kujali wadhifa wake na cheo chake, atakuwa amehini mali ya umma. Yule ambaye atakayetumikia umma alafu baadaye akajipangia mshahara, kama yeye ana uwezo wa kujipangia mshahara, akachukua majukumu makubwa, akachukua mali nyingi, kama gisi leo tunavyoona Mali ya sadaka misikitini, badala kusaidiwa mafakiri, badala kusaidiwa maskini, unajikuta kwamba maimamu na makamati wa msikiti ndio unajikuta kwamba ile hela yote wanachukua wao. Haya tunayaona inapofika wakati wa zakatul fitri. Haya tunayaona masadaka misikitini, watu wanachangisha pesa, wanaonufaika ni wale viongozi wa mamisikiti, ni wale maimamu, ni wale mashehe. Kwa hivyo tunaomba waelewe na wafahamu kwamba chochote wanachokula wallahi ni dhulma, wanawadhulumu Waislamu na watahukumiwa mbele ya Allah. Leo mayatima wanalala na njaa, mashehe wanapata pesa za mayatima, wanakula, hawajali mayatima. Mayatima wanakosa pesa ya kuwasomesha, mayatima wanakosa pesa za kuwahudumia, za mavazi, lakini unajikuta kwamba mashehe wanatumia wale mayatima kuwa kama vile daraja ya wao kupitia. Leo unakuta viongozi wa mamisikiti wanachangisha mapesa. Ndani ya misikiti mna mafakiri, mna wamaskini, mna watu wasiojiweza. Kwa hivyo wamuokope Allah tabaraka wa taala. Kama hawatajirudi, waelewe khiana hii itawapeleka fasi pabaya motoni. Ndugu yangu Muislam, yoyote yule ambaye anayekula mali ya umma, akala mali ya Kiislam bila idhni ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, aelewe kwamba anachokula anakula moto, anenepe, apendeze, anunue atakavyovinunua, lakini ajue Mwenyezi Mungu anamsubiri, Mwenyezi Mungu anamuona. Muislamu yoyote umewekeshwa amana, linda amana, linda hiyo amana, na kama haukufanya hivyo unakuwa umefanya khiana. Kwa sababu ndugu yangu Muislamu, atakuwa ametumia mali ya umma ambayo ilitakiwa wapewe wanaohitajia zaidi yake yeye. Mfano leo unajikuta kwamba misikitini watu wanachangisha pesa. Wakishachangisha hiyo pesa, badala ya kuwapa watu wanayohitajia, wapewe Waislamu ambao uwezo wao ni mdogo. Kama ni wajane wapewe mitaji wafanye kazi, kama ni watoto wa mayatima wasomeshwe. Msikiti uchukue majukumu ya kuwasomesha na kuwalipia pesa ya shule. Kama ni vijana ambao wana nguvu, ile pesa inayochangishwa msikitini inayokusanywa, wapewe mitaji, wapewe miradi, wafanye kazi. Sasa unajikuta leo badala ya hii pesa kuwaendea Waislamu wafanye kazi, leo unajikuta kwamba wanajinufaisha wale wale viongozi kwa kugawana wao katika utaratibu ambao wanayeujua. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, leo kama vile wa maskini, mafakiri, mayatima, wasafiri, walioharibikiwa katika mambo yao, wote hawa wanastahili wasaidiwe kwa ile pesa ambayo inayokusanywa msikitini, kuna kwa ile pesa ambayo inapatikana katika Baitul Mal, katika ile pesa ambayo Waislamu wanaweka fasi moja ili isaidie umma wa Kiislam. Lakini maskini ya Mungu hawa tuliowataja hawasaidiwi, wale wasiostahili kusaidiwa ndiyo wanasaidiwa. Ndugu yangu Muislam, hiyo ni khiana mbaya mbaya, na kama inaendelea inaingia mpaka ndani yake dhulma na inaingia mpaka ndani yake wizi. Allahu akbar. Ndugu yangu Muislam, Allah subhanahu wa ta'ala katika sura ya 3 Ali-Imran aya ya 161 Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wama kana linabiyin an yaghul waman yaghlul ya'ti bima ghalla yawma alqiyamah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama kana linabiyin an yaghul, bila shaka haikuwa kwa nabii wa Mwenyezi Mungu akufanya khiana, haikuwa kwa Mtume Muhammad kufanya khiana, na hivyo hivyo wafuasi wa Nabii Muhammad wasifanye khiana, kwa sababu mwalimu wao ni Mtume Muhammad, na sisi tumeambiwa tumuigie Mtume. Alulama warathatul anbiya, wanavyooni, mashekhe, wanavyooni, maimamu, maustadhi, hawa ni warithi wa mitume, na kawaida mitume hawafanyi khiana.
Na wao pia wasifanye khiana. Waman yaghlul ya'ti bima ghalla yawma alqiyama, atakayefanya khiana atavileta siku ya Kiyama vile vyote aliyovifanyia khiana. Yule atakayewadhulumu watu vitaletwa vile vyote alivyowadhulumu. Kisha baada ya kuvileta iwe nini? Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha kila mtu atalipwa kwa yale ambayo aliyokuwa akiyachuma. Kila mtu atalipwa kwa yale aliyokuwa akiyachuma. Wa hum la yudhlamun, wala hawatadhulumiwa. Ndugu yangu Muislam, ikiwa kwamba wewe umechuma mali katika njia ya dhulma, siku ya Kiyama mali hizo zitaletwa, alafu utalipwa kwa yale uliyodhulumu. Ikiwa kama wewe umewaibia watu, ukawadhulumu watu, ukawafanyia yasiyofaa, utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislam, ni kawaida kuwa watu wengi hudharau, hulichukulia kwa wepesi suala la uaminifu. Watu wengi wanajua kwamba uaminifu ni kakitu kadogo sana katika mali ya umma. Katika mali ya umma uaminifu wa kuilinda watu wanachukua kwamba ni kakitu kadogo sana. Mali ya umma unaweza ukala, unaweza ukampa unayemtaka, unaweza ukafanya unavyotaka. Huyo akiwa rafiki yako unampa, akiwa sio rafiki yako haumpi. Kinyume chake, ndugu yangu Muislam, Uislamu umelipa uzito sana suala hili la kulinda mali ya umma. Ni suala zito. Imamu unalinda mali ya umma, shekhe unalinda mali ya umma, ndugu yangu unalinda mali ya umma. Basi wewe jua kwamba suala la kulinda mali ya umma ni suala lizito sana ambalo kama hautokuwa makini litakufikisha pabaya. Uislamu umeharamisha unyonyaji wa mali ya umma, mtu kutumia mali ya umma anavyotaka, mtu kutumia mali ya umma kama ya kwake. Kiongozi wa msikiti, Waislamu wanachanga pesa, Waislamu wanaleta vitu, unavifanya unavyotaka wewe kinyume cha sheria ya Allah, basi jua kwamba jambo hili ni haramu, na ukila umekula haramu, na siku ya Kiyama utatapikishwa kila chochote ambacho ulichokula kwa haramu katika mali ya Waislamu, hata kwa mali iliyo ndogo sana, mali ya umma iliyo ndogo sana, kale kakitu kadogo sana, basi elewa kwamba siku ya Kiyama utakaleta. Usizarau wale wanayechanga kumi kumi wanaweka msikitini. Usizarau wanayechanga tano tano wanaweka msikitini. Pesa hii wewe kuila ni haramu, ni haramu kula mali ya umma. Ndugu yangu Muislam, wanayesimamia misikiti, wale waimamu wakusanya zakatul fitri, mara nyingi sana zakatul fitri waimamu na kamati ya msikiti wameifanya kuwa ni ya kwao. Waislamu wanapoleta wenyewe wanapokea, wanakwenda chumbani kwao wanagawana. Imamu namkuta ni tajiri na yeye anaruhusiwa kutoa, lakini angali anakula mali ya umma. Wanachangisha pesa kwa kuwadanganya Waislamu, maendeleo ya Uislamu. Wanakamata ile pesa wanagawana, kila umoja umoja anagawana, na wengine wanatumia ujanja kwa kujikopa mkopo ambao hawatarudisha. Ndugu yangu Muislamu, mali ya umma ni amana. Mali ya umma utaulizwa, hata kama itakuwa ni shilingi moja, utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, msisitizo wa ubaya wa kufanya khiana katika kula mali ya umma tunaupata katika mafundisho tuliyofundishwa na kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, Adi ibn Umair radhiyallahu anhu anasimulia, anasema amemsikia Mtume wa Allah akisema, yoyote yule tutakayempa madaraka, yoyote yule atakayepewa madaraka, sawa anasimamia msikiti, sawa na yeye ni imamu, Au yeye ni ustadhi au anasimamia miradi ya Waislamu. Kama Waislamu watafungua miradi akasimamia, basi atakuwa mtu huyo akasimamia miradi hiyo ya Kiislamu. Subhanallah. Na ikiwa ataficha kakitu kadogo sana sawa sawa na sindano, subhanallah, atakuwa amefanya khiana. Umepewa pesa 10, fikisha kwa Waislamu. Kama haukufikisha umefanya khiana. Na siku ya Kiyama atatokea na kile alichokifanyia khiana atakuja nacho anakibeba. Kisha baada ya hapo, subhanallah, mmoja katika wale waliokuwa wanamsikiliza Mtume, Adi ibn Umair, pale pale akasimama. Aliposimama alikuwa ni Answaru mweusi, akasema, ya Rasulallah, hivi kweli anayesimamia Uislamu akila hata kadogo bila idhini ya Waislamu atakuwa amefanya khiana na anaenda motoni? Mtume akasema naam. Subhanallah, akasema naam. Pale pale Umair akasema, ya Rasulallah, nivue madaraka, nivue ugavana. Alikuwa ni gavana. Mtume akasema, Mtume salama akafika anasema, unasema nini? Akamjibu akamwambia, nasema nivue madaraka kwa sababu nasikia uoga kwa maneno ambayo umeyazungumza muda huu. Kwa hivyo pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, bado na sijamaliza, yoyote yule tutakayemfanya gavana wa Kiislamu au tukamfanya kiongozi wa aina yoyote, hana budi kutuonesha kila kitu katika mali ya umma. Alinde mali ya umma kwa kuilinda vizuri, kwa chochote kile ambacho atakachopewa akichunge vizuri kwa amani na usalama. Achukue chochote kile kilicho haki yake akiweke pembeni, na achukue kile kilichokuwa haki ya Uislamu akiweke pembeni. Asichanganyi mali yake na mali ya umma. Asendi akale mali ya umma kwa kuwacha mali yake. Kwa hivyo ndugu yangu Waislamu, kila mmoja miongoni mwetu anayesimamia umma wa Kiislamu, anayesimamia mali ya Kiislamu, amuokope Allah, amuokope Allah, amuokope Allah. Awe msikitini, awe darasani, awe katika sehemu yoyote ambao kuna miradi ya mali ya Kiislamu, amuokope Allah, tena aokope na aonee huruma nafsi yake. Mali ya umma ni amana, mali ya umma utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, ninahusia nafsi yangu imche Allah tabaraka wa taala na imuokope. Kipimo cha ukamilifu ni wewe kupewa amana na ukailinda, ni wewe kuchungishwa kitu na ukakihifadhi na ukakilinda na ukakifikisha nafasi yake, la sivyo ni kupata malkilio na kujuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa kumalizia, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ujumbe huu kila atakayeusikia aupeleke kwa wale wote waliokuwa na madaraka katika umma wa Kiislamu, sana sana misikitini, sana sana misikitini. Misikitini hivi sasa mali ya umma inaporwa sana na wajanja wanayejifanya kwamba wanamtumikia Mungu, kumbe wana malengo ya kutumikia matumbo yao. Wamuokope Allah, wajue kwamba leo tuko duniani, kesho tutatoka, na kila tulichokifanya tutaulizwa. Aliyetumikia umma vilivyo atalipwa, na yule aliyetumikia ujanja akataka kutumia dini ya Uislamu kuwa ndio daraja ya yeye kupanda, aende anapotaka, aangue anachotaka, apate anachotaka, basi ajue kwamba Dini ya Uislamu ni dini isiyochezewa, na mwenye nayo yupo na anakutazama na atakulipa kwa yale yote ambayo uliokuwa unayatenda. Waislam, tuokope mali ya umma, tuokope mali ya jamii, tuache kudhulumiana, tuache kufanyiana ukatili. Waislam tunahitaji uchumi, sio Waislamu wachange wewe ukamate kama mali yako. Sio Waislamu wafanye kazi wataabike, walete ili miradi ya Kiislamu ibuniwe, ili miradi ya Kiislamu iendelezwe, ili Waislamu wafanye miradi, alafu wewe ukamate pesa hiyo ukaweke miradi yako wewe mwenyewe, ukajijengee, ukajinunulie, ukajifanyie venye unataka kwa jasho ya Waislamu. Nategemea kwamba Mwenyezi Mungu hatokubali, na mifano iko wazi. Tazama waliyekula mali ya umma, tazama waliyekula mali ya Waislamu, tazama walivyo leo na tazama walivyokufa, na tazama maisha yao. Kuna wengine mpaka leo wako ndani, kutoka hawatoki. Watu wanajua kwamba wameshakufa, kumbe wako ndani sababu ya mali ya umma. Mali ya umma ni haramu kuitumia unavyotaka au kumpa unayemtaka. Mali ya umma inagawiwa na inatolewa kisheria sawa na maandiko ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu Muislam, tutosheke na kiasi hiki, na kila Muislamu amfikishie mwenzake, na tujitahidi sana. Hii ni miongoni mwa tabia ya 8 ya mtu ambaye aliyotoa shahada. Aliyotoa shahada ya uhakika, analinda mali ya umma, anaokopa kula mali ya umma, na inapohitajika kutolewa anatoa hiyo mali kwa yale yanayostahiki na kwa wale wanaostahiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.